Mchezo kati ya timu ya Simba Sport Club dhidi ya timu ya Dodoma Jiji pale mjini Dodoma umemalizika ambapo timu ya Simba Sport Club imeweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0, goli ambalo limefungwa katika dakika 65 kipindi cha pili kupitia kwa penalti iliyofungwa na Jean Charles Ahoua, ambapo katika mchezo tumeshuhudia kwamba timu ya Simba Sport Club imeweza kupata bao lile la penalti, ambapo penalti hiyo imeonekana kwamba ni penalti ya utata kutokana na kwamba katika penalti hiyo mchezaji wa timu ya Simba Sport Club Mohamed Hussein Tshabalala alichezewa rafu, lakini ilikuwa sio rafu kutokana na kwamba mchezaji wa timu ya Dodoma Jiji alikuwa tayari ashagusa mpira ule, na mchezaji wa timu ya Simba Sport Club Mohamed Hussein Tshabalala alijiingiza katika miguu ya beki wa timu ya Dodoma Jiji, hivyo basi kuipelekea timu ya Dodoma Jiji kupata penalti hiyo ambayo ilisababisha timu ya Simba Sport Club kupata goli ambalo lilisababisha mpaka dakika 90 zinaisha timu ya Simba Sport Club wameongoza bao 1, timu ya Dodoma Jiji bao 0. Je, kama mdau wa soka na maoni gani kuhusiana na ligi kuu ya Tanzania bara ambapo mpaka sasa hivi inaonekana kwamba kuna utata mwingi sana kuhusiana na maamuzi ambayo yanafanyika na marefari, hususan katika suala la maamuzi ya mwisho katika eneo la ufungaji? Je, kuna umuhimu gani wa VAR kuja kufunga nchini Tanzania? Unaweza kwa comment, kwa subscribe, kwa like na kushare. Lakini kwa chini nilipo ni kuhusiana na TFF, wamesema kwamba kocha yote ambaye atalalamikia kuhusiana na maamuzi ya marefari atapigwa chini kwa adhabu ya mechi 3 pamoja na kupigwa kibunda cha shilingi milioni 1 kama adhabu kutokana na kulalamikia marefari ambao wanachezesha mchezo wa ligi kuu Tanzania bara. Hivyo basi kama kocha wa Dodoma Jiji akilalamikia marefari atatozwa adhabu ya shilingi milioni 1 kama sehemu ya adhabu ya kulalamikia marefari wa ligi kuu Tanzania bara. Kama mdau wa soka na maoni gani, unaweza kwa comment, kwa subscribe, kwa like na kushare.